Ni muda wa pekee ambapo sasa tunahitaji kuungana pamoja nanyi katika somo letu la leo. Na kabla hatujaendelea na somo, basi niombe tufumbe macho tupate kuomba kwanza. Yehova mtakatifu, Mungu wetu mwema, ni saa ya pekee tunapohitaji kuyapitia maandiko matakatifu. Tunaomba uwepo wako na utubariki na ukiubariki mkutano huu, ni katika jina lako Yesu, amen.
Amen.
Ya, basi jioni ya leo tunalo somo moja ambalo lina kichwa kinachosema jinsi ya kuzuia sonona na taraka au vifo. Basi kabla ya somo letu, basi naomba nijitambulishe kwa majina. Naitwa Isaka Ngaironga Yalonga Mnozya. Basi kama nilivyokwisha kutangulia kwenye somo letu kwamba lina kichwa kinachosema jinsi ya kuzuia sonona na taraka au vifo. Sonona kwa sasa ni ugonjwa hatari sana ambao umeiasili familia nyingi. Kuna watu ambao unapoendelea kupita sehemu mbalimbali leo utakutana na watoto wa mitaani wengi walio wengi, lakini unapoona tatizo lao ni kwa sababu ya msuguano katika ndoa, na msuguano chanzo chake ni sonona, mawazo. Na ni kwamba wanandoa wengi wamefika hapo baada ya kuwa na mawazo mengi, wamepata hasara kubwa hata ya kupelekea vifo. Unaposikia na kuona kwamba kuna mtu mwanaume kabisa amejitundika juu ya mti amekufa, ni kwa sababu ya msuguano katika ndoa. Na ukiona mwanamke pia ameondoka kwenye mji wake na anaamua kwenda kuishi maisha ya kigeni huko, ni kwa sababu ya shida katika ndoa. Lakini mtaji wa shida katika ndoa ni ile sonona, kutunza mambo, kuweka kumbukumbu nyingi moyoni bila kutafuta mwafaka. Mwisho wake unaona sasa mwenzi wako thamani yake inapotea. Lote hilo ni kwa sababu ya msongo wa mawazo. Sasa basi, kuna mambo ambayo unatakiwa uondokane nayo, kuna mambo unayotakiwa uyafanye ili kuondokana na sonona. Na unakapokuwa umeshaondokana na sonona, mwisho wake unaingia kwenye matumaini ya kuishi milele ukiendelea kumfurahia mwenzi wako wa ndoa. Kuna mambo fulani ambayo tunaenda kuyaangalia jioni ya leo. Jambo la kwanza katika ndoa, jenga ndoa yako katika upendo wa kweli. Wanandoa wengi hawajawa na upendo wa kweli katika ndoa zao. Na mtu unapokuwa nao upendo wa kweli katika ndoa yako, maana yake sasa utakuwa na ile hali ya kumjali mwenzi wako, na utakuwa tayari pia kusamehe mapungufu ya mwenzi wako ikiwa utakuwa umejenga upendo katika ndoa. Wanandoa walio wengi leo wameshapoteza upendo kabisa, hawana mahusiano ya ukaribu. Watu wanaishi, utafikiri mtu na mfanyakazi, wameondoa maana kabisa ya mtu na mwenzi wake. Jambo hili linapelekea watu wengi sasa wanaona ndoa haina maana. Na ikiwa upendo umetoka katika ndoa, basi kuna madhara makubwa katika ndoa. Jambo la kwanza, utamuona mwenzi wako thamani yake inapotea. Na thamani inapokuwa inapotea mwenzi wako, basi hata uhitaji wa kumtambua kama ni mama wa nyumbani inapotea. Sasa cha msingi unatakiwa ufanye nini? Jenga upendo wa kweli katika ndoa yako. Bila shaka watazamaji mnanisikia vizuri. Tuna tulio wengi huko, inawezekana kwenye ndoa zetu unamwangalia mkeo kama kibarua, kama mfanyakazi wa ndani, na kwa kuna mhesabu mke wako kama mfanyakazi wa ndani, ile tumaini la kujenga upendo wa kweli ni hakuna. Mwisho wake utakuwa ni mtu wa kuwa na mawazo wakati wote, na unaweza ukafanya maamuzi magumu pia hata ya kujinyonga. Walio wengi wamejinyonga kwa sababu hiyo ya kuwa na wingi wa mawazo. Sasa baada ya kufanya hivyo, kuna kitu kingine ambacho pia unatakiwa ukione kwa mwanandoa mwenzio. Jambo la pili, ukubali unyonge wa mwenzi wako. Baada ya dhambi kuingia duniani, watu wote wamekuwa na mapungufu mengi. Kwa hiyo unapokuwa unaanza maisha ya ndoa, kubali kwamba mwenzi wangu pia naye ana mapungufu. Hivi unapojikuta mnaingia kwenye hayo mapungufu, kubaliana nayo, kwa sababu ni kati ya moja ya vitu ambavyo ni hakika lazima viwepo kwa wanadamu. Hata pia wewe pia mwanaume una mapungufu yako ambayo pia mwenzi wako anayo sababu ya msingi kuvumilia. Kumbe ukitaka kupunguza sonona kwenye ndoa yako, jenga pia mahusiano na ukubali unyonge wa mwenzi wako. Hivi vitu vitakusaidia pia kuondoa msongo wa mawazo. Usipokubali kwamba mwenzi wako pia anaweza kawa na mapungufu, ukadhani 100% alafu ukakuta ni 70, 30 zimeshoti, unaona ulikosea. Ndipo ulipo wengi wameingia sasa kutafuta mwenzi wa pili na mpaka watatu, na mwisho mtu nakamilisha kuwa na kijiji cha wanawake nyumbani hata pasipo kuhiari.
Ndipo kwa bahati mbaya sana wanaume wengi wanaanza kurudi kwa mke wa kwanza, kuona mapungufu ya mke wa kwanza yana heri kuliko watatu na wa pili. Tengeneza mahusiano vizuri ili ndoa yako iwe ya furaha. Bila shaka mnanielewa.
Amina.
Naam, hatua ya tatu ambayo ni ya muhimu sana kwa maisha ya wanandoa, msikilize mwenzi wako. Naomba mnielewe vizuri wanandoa wenzangu, msikilize mwenzi wako. Na jambo hili wanandoa wanapokuwa wakifanya mawasiliano wanajikuta wameshaondoka kwenye yale mawasiliano. Na unapokuwa umemwita, inawezekana ulikuwa upo kwenye TV yako mwanaume, lakini wakati huo mama kawa na wazo na wewe. Ikiwa unataka kutengeneza mawasiliano vizuri, kanuni ya ndoa inaniruhusu kwamba uzime TV yako ili umpe akili mawazo mwenzi wako anapokuwa akileta hoja. Kuna jambo baya sana wakati fulani mtu anapokuwa unaletewa hoja, mko mezani, mama analeta wazo, lakini umeshaondoka kwenye ile wazo, unacheza na remote, unacheza na remote. Unapocheza na remote, unaondoa ari ya mwenzi wako kusogeza hitaji lake, anaona tena ameshapuuzwa. Jambo hili linakatisha tamaa. Na hata kama ni mwanamke, baba amemuita wafanye mazungumzo, mama sitishe shughuli alizokuwa nazo, ila sikilize kile ambacho baba anakiongea. Ndipo ndio kanuni ya ndoa, sema msikilize mwenzi wako anataka kusema nini. Kama ulikuwa na jambo lolote ulikuwa unalifanya, lisitishe. Ndipo utakapoiona ndoa yako inaendelea kunenepa hadi siku. Hata ijapo utakuwa umefikisha umri kama wangu, lakini utakuwa una furaha moyoni mwako na mke wako. Na yamkini hata kama atakuwa na dharura fulani, amesafiri, unabaki kujisikia upweke kwa sababu mtu wa karibu amekwisha kuondoka, kwa sababu umekamilisha vigezo hivi. Na kama nilivyokwisha kutangulia kwenye kichwa chetu kwamba kuna akina baba wengi ambao wamejinyonga. Mtu mzima tu ana kila kitu pale nyumbani, lakini unashangaa unamkuta shambani alishajitundika juu ya mti. Kwa sababu gani? Ni mambo hayo hapo tuliyotoka kuyazungumza yamepungua katika ndoa. Jambo la nne, samehe daima. Jambo la nne, samehe daima. Hivi vyote ni vipengele vya kuweza kuiondoa sonona kwenye ndoa yako. Samehe. Nimebahatika kuwepo kushuhudia mtu mmoja katika ndoa yake. Alikosa hii jambo la kusamehe. Tangu wameona, tangu mwanzo amekuwa na kumbukumbu ya matukio ambayo wamefanyiana katika ndoa. Na wakati wote hata kama jambo ni dogo tu, kosa ni dogo, anapoingia kwenye netbook ya kutunza kumbukumbu, hata hili jambo dogo analikuza kuwa jambo kubwa. Mwisho wanaingia kwenye ugomvi. Sasa kanuni ya ndoa nakwambia samehe. Samehe. Na neno kusamehe ni koma, acha. Manake unafuta deni. Kama ulikuwa na kitu amekufanyia, moyoni mwako unasamehe. Na unaposamehe, amini ya kwamba umeanza maisha mapya. Usikumbuke kwamba hata siku ile ulifanya hivi. Ndilo jambo ambalo wanafanya wanaume wenzangu. Wanaume wenzangu, tuna jambo hili. Tunakuwa na kumbukumbu ya mambo ambayo tumeyatunza kwa muda mrefu. Na wakati fulani unapokuwa umefika, mama amekukosea, unaacha kuzungumza hiki ambacho kimetokea leo, unamwambia juzi ulifanya vile, siku ilifanya vile, unaanza kuorodhesha mapungufu aliyokufanyia katika maisha. Mwisho unatengeneza mlima mkubwa na uadui unaanza. Thamani ya mwenzi wako inapungua. Samehe daima ndio kanuni ya ndoa.
Amina.
Ya, hasa mwisho, kabla tujaingia mwisho, kipengele cha tano ni kumbatia zaidi. Kumbatia zaidi ni tendo ambalo linafanyika tu wanandoa wanapokuwa wakifunga, au kama hujafunga ndoa yako, ni jambo linalofanyika na wanandoa wanapokuwa wakichukuliana tu, lakini kadri wanavyokuwa wakiendelea kuishi muda mrefu, wanaondoka. Mtu tu ameondoka, wala hajaaga, hajafanya nini, ameondoka. Na kama imetokea dharura pale nyumbani, basi hata mama hajui mwenzi wangu yuko wapi. Lakini kanuni ya ndoa ile, asubuhi unapokuwa unaondoka, unaenda sehemu, inawezekana ukawa mwalimu, ukawa daktari, ukawa mfanyakazi mahali popote, ukawa askari. Kabla hujaenda kwenye jukumu lako, umemwaga mwenzi wako, hebu mkumbatie, mwambie sasa baadaye Mungu akipenda tutakutana tena. Jambo hili linafanya mwenzi wako aendelee kuonekana mpya maadamu itwapo leo. Na wakati fulani hata unapokuwa unachukua muda mrefu kazini, mwenzi wako anabaki kuwa na deni moyoni mwake, kwa sababu ile asubuhi ulipokuwa unaondoka ulifanya huduma takatifu ya kumbatia.
Amina.
Kumbatia ni tendo la kutengeneza mahusiano toka kwenye wayo mpaka kwenye kichwa. Unapokumbatia ni jambo linalotengeneza mahusiano kutoka kwenye wayo mpaka kwenye kichwa. Jambo hili limeachwa na wanandoa walio wengi. Bila shaka najua hata wewe mtazamaji wangu hunalo jambo hili kwenye ndoa yako, na sina mashaka katika hili, huna jambo hili.
Lakini angalia ulipokuwa unafanya mahusiano mara ya kwanza ya kuchukulia na mwenzi wako, ile asubuhi moja ulikuwa unamkumbatia ukimwaga, alafu hata wala busu hamnayo nyumbani. Kwa mwenzi wako ni jambo la kutia nguvu sana. Naam. Hasa basi, ili ndoa yako ionekane kwamba inapendeza na inavutia sana, kamilisha mambo matano tuliyotoka kusema. Na ndoa iliyofaulu mambo hayo, nataka kuhitimisha somo langu kwa sababu muda si rafiki sana. Na ndoa iliyofanya mambo haya ambayo tumetoka kuyazungumza ni ndoa ambayo hata baba na mama wote wana mvi, lakini watu wengine wataendelea kuziona mvi. Wewe unaona tu kana kwamba ni kitu ambacho kimejitokeza tu, kwa sababu kwenye fikra yako unamuona mwenzi wako bado ni mpya. Ni jambo ambalo linapendeza sana. Na wakati fulani hata watu wanapokadiria miaka yenu kwamba ni zaidi ya 45, 50, kwenye akili yako, kwa sababu kuna mahusiano ya karibu, utamuona mwenzi wako na miaka 35. Na yamkini sana hata utawafananisha na baadhi ya wale watoto wanaoonekana kwamba hata vile mke wangu yupo kama hivi. Lakini ikiwa kwenye nyumba yako, kwenye ndoa yako, hakuna vitu hivyo ambavyo tumetoka kuvizungumza, utaona mke wako si bora. Na wengi sasa wameshaacha wake zao, wakaamua kwenda mtaa wa pili, wakaongeza nyumba ndogo, lakini mwisho mambo yao hayakuwa vizuri. Tengeneza hata ulio naye, huyo ulio naye, kwa sababu ndiye mke wa ujana wako, na ndiye mke uliyetengeneza mapatano naye. Tunza kumbukumbu hizi hapa, mke wako ataonekana kuwa bado anastahili, na kila wakati utamuona ni zaidi ya wanawake wote pale kijijini. Mungu awabariki sana mnapokuwa mnakisikiliza somo hili, lakini Mungu awatangulie kuandaa mambo haya, na ikiwa nyumba yako basi ilipungua mambo haya, hebu kwa neema ya Mungu nenda katengeneze mahusiano ya karibu. Ipo siku utaifurahia ndoa yako, na ipo siku majirani wataifurahia ndoa yako. Kwa neema ya Mungu atubariki sana, ni katika jina lake Yesu, amina. Amen. Asante sana.
Msikie, msikie, Yesu akuita ujitoe moyo sasa. Yesu akuita, akuita wewe, uje leo, uje leo, kwani kusita akuita wewe, unatanga upeo. Msikie,